Watu tunachukulia taarifa hizi kirahisi rahisi. Ndio maana nimesema, Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wangu unavuja damu. Nimekuwa nikiangalia mjadala huu toka jana na leo, na ndio maana moyo uliniuma sana asubuhi napoona wabunge wanachangia mjadala huu kwa hisia kali sana, alafu wenzetu, wabunge wenzetu waliopewa dhamana na serikali kusimamia haya tunayoyasema, wanachati kwenye simu, wanaongea na simu na wanazunguka zunguka. Niliumia sana, na hata ukiangalia sasa hivi ndio mnaniangalia ninavyoongea, lakini wakati mawaziri wengine, wakati wabunge wengine walikuwa wanaongea hapa, watu wanaongea kama vile hakuna jambo kubwa kitaifa. Yaani unaweza ukaangalia pale, nilikuwa namuona kaka yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu angalau anaangalia, Mheshimiwa Mkenda Profesa anaangalia, na Waziri wa Ujenzi. Wengine tuna chat, tunaongea ongea tu. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani. Ndio mmepewa dhamana kusimamia haya. Taarifa ya CAG Rais amesomewa mwezi wa 3, leo ni miezi 6. Mmefanya nini kwenye ofisi zenu? Hivi ni kweli katika instrument ya waziri ulipopewa pale wizarani hakuna namna ya kuwajibishana pale katikati? Hakuna management team mnaweza mkakaa mkasema hili limesomewa kwa rais kutoka kwenye CAG, muhusika ni fulani fulani, angalau mumfanyie uchunguzi wa ndani? Haiwezekani jamani, tumefikia hapa. Toka jana na leo kila mbunge akisimama anaongelea hayo hayo. Sasa tufanyeje? Tunamshauri Mheshimiwa Waziri avunje baraza la mawaziri. Mheshimiwa Rais avunje baraza la mawaziri kuanzia kesho. Huo ndio ushauri wangu, kwa sababu ya moyo unaniuma sana. Sio kama naona wivu na mimi nilikuwa huko, sio nataka kurudi, hapana. Lakini tulipofikia ni pabaya, nchi inakufa sasa. Sasa twende wapi? Na nyie mnaotaka kuwajibisha watu hamtaki kuwajibisha. Wanafanya kazi mawaziri wawili, unamwona tu Mchengerwa huko anachukua hatua na nini. Sasa tukonyewe ndio fanya nini? Hakuna kabisa jamani. Yaani hela zinaliwa hivi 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 hivi, alafu tunaenda kukamata wenye kesi za ng'ombe na kuku mitaani. Mawaziri mnakuja hapa mnajibu maswali, oh, huko atakayefanya hivi atachukuliwa hatua. Mbona nyie mmeshindwa kuchukua hatua? Mbona CAG ameenda maabara amepima malaria kwamba malaria ni hii hapa, sasa tukupe dawa. Hamtaki kuchukua hatua, hamtaki kunywa hizo dawa. Sasa tufanyeje sisi? Tufanyeje? Umeshapimwa, unaumwa malaria, unaumwa typhoid, unaumwa kisukari, ni kutibiwa. Sasa tunatibiwaje? Yaani tuwatoe wapi hao mashirika ya umma walioharibu hali hii? Tufanyeje sasa? Kama sio waziri mahusika ndio mfanye?